Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema kweli jamani, Mungu ni mwema. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutuondoa, kwa kutushusha mizigo ya dhambi. Maana tulikuwa na mizigo ya dhambi mingi sana tulikuwa tumebeba. Shetani katutumikia sana. Shetani katutumikia sana, katutumia sana shetani. Sasa hivi tumeamua kumbwaga, tumeamua kumrudia Bwana Yesu na kuwa watu wake salama. Sasa hivi tunaishi salama na tuna amani. Amani ambayo tunayo kwa Yesu hatujaipata sehemu yoyote. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu hatukuwa hivi. Sio rahisi sisi kutuona katika muonekano huu, hatukuwa katika muonekano huu, lakini sasa hivi mnavyotuona hivi sio rahisi. Bila kumrudia huyu Bwana alikuwa rahisi kabisa, alikuwa rahisi kabisa. Nasema alikuwa rahisi kabisa kwa sababu kwa matukio ambayo amepitia alikuwa rahisi kabisa, alikuwa rahisi kabisa kabisa. Maana bangi nimetumia kwa muda mrefu sana, pombe nimetumia kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi ninamshukuru Mwenyezi Mungu na jana niko salama huko ambako nimekimbilia, naona ni salama kuzidi sehemu yoyote. Hakuna sehemu yoyote ambayo nimekimbilia ambayo naona ni salama zaidi ya kwa Yesu. Na ndio maana kila siku ninavyoamka lazima nimsifu Bwana Yesu kwa kunipa pumzi, kwa kunipa uhai, maana alikuwa rahisi kuwa hai mpaka leo mnavyoona katika muonekano huu. Nilikuwa na tisha, mama yangu alikuwa na huzuni, sura yake ilikuwa na huzuni kila siku, alikuwa analala anawaza, mwanangu ni siku gani alikuwa salama kati ya haya masuala ya mabangi ya mapombe, lakini leo hii nikienda kwa mamangu kwanza na furaha, akiona nimependeza, anatamani ndoto nikae naye tupige story muda wote, yani kila siku mama yangu anaona ni mtu anaona ni mtu wa furaha, na mimi ni mtu wa kunawiri kila siku, maana alikuwa sura yake ilikuwa imejaa huzuni wa kuniangalia mwanae. Kwanza nilikuwa sifai katika jamii, jamii tukataa, ndugu tukataa. I say huyu Mungu sina la kusema, lakini Mungu katutendea makubwa sana. Wote mliotuona hapa tulikuwa tufai katika jamii, tulikuwa tufai katika jamii, jamii tukataa, polisi leo tushinda, serikali leo tushinda, lakini Mungu, kwa Mungu kweli kuna raha. Nilipenda sana ndugu zangu, kwa Mungu kuna raha sana, kwa Mungu kuna raha sana. Ninaamini hakuna mwanadamu asiyebadilika, hakuna mwanadamu mbaya duniani, hakuna mwanadamu duniani, ila mwanadamu yote akibadilisha mazingira, mwanadamu wote ni mzuri. Hakuna mwanadamu mbaya duniani, wanadamu wote ni wazuri. Mimi nilikuwa sina muonekano huu, nilikuwa sina muonekano huu, lakini leo nikipita sehemu, hata wale wanawake wale ambao walikuwa wanipenda zamani, ambao kaka, sasa hivi nilikuwa handsome, unaona. Lakini ni Mwenyezi Mungu aweza kuletea huo handsome ambao ninao sasa hivi, ambao watu wakiona kwa muonekano ambao ninao, watu wanakuwa na furaha kuliko ile muonekano ambao nilikuwa nao wa mabangi, wa mapombe. I say, Mungu ashukuriwe sana, Mungu abarikiwe sana, Mungu anaweza sana. Sio sisi tukienda tuebadilika, ni juhudi za Mbarikiwa Mwakipesile mchungaji wetu ndio anafanya mpaka anabadilika hivi, kwa elimu ambayo kapata pale kanisani ndio inayofanya mpaka sasa hivi sisi tunakuwa hivi, tunakuwa katika muonekano hii. Mungu abarikiwe sana, mbarikiwe sana.